Wangu.
Mume wangu.
Jamani, vipi cheupe wangu?
Safi.
Haya, umeshindaje?
Kwanza swali vipi? Nimekuwekea pale ile swali nyeusi.
Mke wangu ile suruali ile imezidi, imepasuka huko makalioni, nitembee tena kama mwanda wazimu bwana.
Mume wangu naye.
Eh.
Sasa huko.
Ah, mi bwana huko nashukuru mzima, lakini sio mzima sana, maana nimetoka kubeba viroba vya mkaa. Navyokwambia hapa mgongo unanipasua. Kanige maji ya kunywa kwanza nini kwanza. Hatari kweli kweli.
Naam, mambo
Kazi. Kazi kweli cha sifa.
ndaje? Mzima, uko poa kabisa?
Niko poa. Za kazi.
Salama. Sasa wakati natoka Tandika, kwa sababu leo nimetoka kazini mapema, kapitia Tandika pale, kuna zawadi yako nimekuletea.
Karibu. Napokea mfuko. Zawadi gani tena hiyo?
Wewe iangalie.
Kuna nini? Natisha eh.
Sasa kwa nini fungua zawadi mama hiyo?
Abaya!
Kweli mke wangu,
Kwani kawaleta nani hapa?
umeipenda?
Abaya. Mungu umeletea abaya.
Eh, nimekuletea
Wow, jamani. Yaani wewe nimependa sana.
umeipenda lakini kweli. Alafu kwa hiyo rangi yako ya Madina ya Mtume bwana, nikaiona hiyo ndio inakupendeza mke wangu.
Alafu wewe bwana una vituko eh. Basi nenda nikajaribishe.
Sawa mahabuba, kweli mke wangu.
Umefanyia bonge la surprise mume wangu. Sana.
Samani sasa hizi jamaa.
Eh, safi bwana Mshindo. Habari za kazi ndugu yangu?
Salama sana.
Haya, nashukuru. Mke wangu naye wache kushangaa nini? Eh? Eh? Mke wangu. Mke wangu tena kitu gani? Eh?
Leta abaya.
Eh?
Hapa tumetoka ujinini majini.
Eh.
Tunataka abaya.
Jamani jamani, kawaida ya majini mnavaa nguo za kijini.
Kitu anataka abaya.
Sasa nyinyi unataka abaya la nini mke wangu?
Abaya safari ya majini. Abaya safari ya majini.
Na unaona mke wangu kaja basi kwanza.
Tunataka abaya.
Jamani, wakulungwa, wakulungwa, wakulungwa.
Toka, leta abaya. Nenda kaleta abaya.
Basi nakwenda nakwenda.
Toka!
Nakwenda tena.
Toka! Shenzi, utaleta leo abaya.
Yani sina amani nyumbani, sababu nini? Yani vurugu mtihani, sababu habaya. Habaya e habaya, lina visa habaya, linatenda e habaya, linanifanyia visa.
Mshindo. Mshindo, mimi ndoa yangu inaniwakia moto nyumbani kwangu. Wewe unakula bata na mkeo, si ndivyo?
Mke wangu hataki.
Mshindo. Wewe unakula bata na mkeo. Mimi ndoa yangu inaniwakia moto nyumbani kwa sababu na kisa abaya. Abaya mimi nakunisababishia mimi ndoa yangu iwe matatani. Kweli wewe unachukua kura kuja kuonesha mbele ya mwanamke yule, unamuona mwanamke mwenye kisirani. Sasa nasemaje bwana Mshindo? Tunapigana kila sehemu tunapoonana.
Yani sina amani nyumbani, sababu nini? Yani vurugu mtihani, sababu habaya.
Da. Maisha ya mimi mpaka lini jamani?
Habaya e habaya, lina visa habaya, linatenda e habaya, linanifanyia visa.
Nateseka mimi yote maisha yangu. Kula kwangu kwenyewe mtihani, naambiwa niende nikahangaike eti nilete habari nyumbani.
Mke wangu hataki elewa, kisa jirani amepata lile lake habaya,
Mungu nisaidie.
Kijana,
mimi ananihangaisha, yani sina amani mtaani vurugu, kila
Bwana mimi niache bwana, mimi sasa kalikuwa na mambo yangu kibao ananichanganya akilini. Mimi salamu kwako anisaidie kitu bwana.
una shida gani?
siku tu mimi nipo matatani.
Nielezee shida yako nitakusaidia.
Habaya, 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 oh habaya, habaya, habaya.
Mimi na matatizo nyumbani kwangu. Pale nyumbani kwangu mimi kuna watu naishi nao. Yule mtu leo kamletea zawadi mkewe ya abaya. Sasa mke wangu naye kaona anajifanya kapandisha masetani, anataka na yeye abaya. Sasa mimi siwezi kurudi nyumbani, nimeambiwa isipoleta abaya leo mimi nauawa na nguo zangu zinachomwa moto. Kweli mimi na mimi sina hela, sina kazi. Sasa hizi mnavyoniona mimi nimevurugwa. Jana nimekesha kwenye store ya mkaa kubeba mikaa na pesa sijalipwa.
Basi nisikilize, nitakusaidia.
Wewe bwana unataka kunisaidia kweli ama unataka kunichanganya mimi akili yangu?
Nitakusaidia, nyanyuka kwanza hapo ulipo.
Basi ndugu yangu, kama wewe unisaidie, nipeke kabisa hiyo pesa, mimi nitoke nyumbani kabisa nikapumzike.
Nisikilize, sogea kwanza huku nikuelekeze. Unaona pale mbele pale?
Ah, pale mimi nimeyaona kama yale ni makaburi.
Pale kuna makaburi mawili ya babu yangu na mama yangu.
Eh. Eh.
Sasa naomba Ukalime, ukayafanyie usafi kiufupi.
Sawa sawa.
Sawa eh? Ukimaliza pesa yako nitakupa.
Sasa pesa hiyo unatoa saa ngapi? Ndo mambo hayo nisiyotaka. Toa hela yangu kabisa, nakwenda kusafisha mimi, namaliza shughuli yangu basi.
Sasa hivi saa 7, kafanya shughuli yako haraka haraka. Una simu?
Ah, mimi hapa simu betri, simu iko nyumbani, betri liko chaji.
Maana muda unaenda. Sikilize. Ukimaliza kufanya usafi, njoo tandika pale kona. Ukifika pale kona tandika kule. Uliza kiufupi, tandika sokoni. Ukifika uliza kwa Mr. Kimwendo. Utakuja ofisini kwangu utachukua pesa yako.
Wewe bwana, mimi naenda kufanya kazi. Sasa halafu nichanganye, mimi naenda.
Kaisafishe.
Basi hamna tatizo tajiri wangu.
Haya.
Abaya e abaya, lina visa abaya, linatenda e abaya, linanifanyia visa. Mke wangu hataki elewa, kisa jirani amepaa.
Ah, nini ndugu yangu? Eh? Kitu gani sasa? Mbona wewe na bosi sasa hivi?
Mbona kubwa? Hebu tulia, tulia, tulia. Hebu tulia basi kwanza, tulia kwanza. Hebu subiri, subiri bwana. Hapa kuna taratibu nafuata.
Sasa taratibu gani?
Hebu tulia basi, ninapokuelekeza kitu uelewe. Kuna taratibu nafuata. Unajua usinizingue. Hebu shuka chini hapo.
Sasa vipi tena ndugu yangu na wewe? Eh?
Unajua usifanye kama unaingia chooni.
Eh?
Unaelewa? Hii ni nyumba ya watu. Na hapa ni shamba bosi. Unakutoka tu huko mpaka hapa inakuwa kwa vipi bwana?
Wewe bwana, sitaki kujifanya, usijifanye unanipandishia.
Wewe usinipokee.
Usijifanye unanipandishia.
Wewe tulia, tulia.
Wewe unaniweza mimi, unanisukuma kama hivi?
Wewe tulia.
Unaniweza?
Tulia, unajua mimi nani? Wewe unajua mimi nani? Hebu tulia.
Ngoja bwana mimi.
Tulia chini. Tulia.
Nakwenda. Kamanda, unataka tuvunjiane heshima.
Wewe sikia wewe. Wewe nyumba itaisha mwilini mwako unajua hii.
Unataka tuvunjiane heshima kamanda? Kamanda, mimi uniweze kwa lolote.
Ama swali, kweli.
Uniweze kwa lolote kamanda. Kwanza.
Unajua kweli? Unajua kweli? Ha?
Kamanda ananiua. Kamanda.
Hebu njoo. Njoo kwanza.
Kamanda. Kamanda.
Unajua na muda mrefu sana nimetoka lepo huko, umeona sijatia hata kuku makofi. Naanza na wewe leo. Wewe unaleta masaa mimi.
Kamanda basi. Kamanda basi. Kamanda.
Unaleta masaa mimi.
Kamanda. Kamanda ananiua jamani.
Ah, inuka, inuka, inuka.
Kamanda ananiua.
Inuka. Inuka. Ah, inuka.
Kamanda ananiua.
Inuka, inuka, inuka.
Jamani kamanda. Kamanda basi.
Sasa leo nakula adhabu zile ambazo tulikuwa tunafanya siku jeshini.
Kamanda. Kamanda basi. Kamanda.
Piga magoti chini.
Kamanda basi. Kamanda. Kamanda basi bwana.
Inuka juu.
Kamanda. Kamanda basi.
Piga magoti chini.
Kamanda.
Simama juu. Ah, zunguka.
Kamanda. Basi.
Zunguka kama mtoto wa kiume wewe.
Basi basi nazungumza kamanda. Kamanda.
Zunguka, zunguka.
Basi kamanda nazungumza bwana.
Ah, ulikuwa unaenda wapi? Ulikuwa unaenda wapi?
Mimi nilikuwa naenda huko kamanda. Kamanda ananiua. Kamanda.
Yani sina amani nyumbani, sababu nini? Yani vurugu mtihani, sababu abaya. Abaya e abaya, lina visa.
Oa kaka, kaka. Vipi tena? Mbona oe oe. Vipi? Umepata shida?
Mdogo wangu, ukiona mtu mzima analia ujue kuna jambo. Kaka yako Chana kanipa kazi ya kufagilia makaburi ya wazee wake pale. Nimefanya usafi, nimelima mtoto wa watu, mwili wote unaniuma. Natoka huku na kwenda kufuata riziki yangu nyumbani kwake, nakutana na ule mlinzi wake anaitwa Chana, yule bodyguard yule. Ananipiga mimi mabunda. Kanipiga la kwanza, kanipiga la pili. Navyokueleza mdogo wangu, mgongo wote unaniuma. Lakini sasa nilichoamua, na kwenda kule kule makaburini nilipoenda kulima kule. Nachukua uchafu narudisha tena wale makaburi upya, kazi iwe bure.
Sasa sikia brother, usifanye hivyo. Wenzako wakubwa wafanye hivyo. Hivyo unakosea.
Hizo siasa mdogo wangu usiniletee mimi.
Brother, brother.
Yani sina amani nyumbani, sababu nini? Yani vurugu mtihani, sababu abaya. Abaya e abaya, lina visa abaya, linatenda e abaya, linanifanyia visa.
Basi.
Mke wangu hataki.
Kila nalolifanya mimi kwangu jeusi. Kila nalolifanya nyumbani eka eka za abaya. Nagaiwa kazi kulipwa silipwi, napigwa mimi mtoto wa watu. Eh? Mamangu ulipolala huko Zabibu Saidi Kitambulio, unaniona mimi mwanao unavyoteseka dunia hii. Acha nipumzike tu nilale angalau masaa matatu. Ende nikaamkie huko. Angalau nirudi nyumbani nikalale.
Wakishalewa tu sasa. Yaani popote najijalia. Oa bro. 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 Vipi bro?
Wewe vipi wewe? Mbona unaleta hapa sasa ndugu yangu?
Ah bro. Pombe nini mzee? Yaani mwanangu sikiza bro, nimetoka zangu mihangaiko napita kukuta umelala.
Pombe nini bwana uona?
Mela nimekuamsha bro, bro kimya. Nimeamua nishuke kama binadamu wenzangu nikunyanyue bana tuondoke, mbona umelala hapa chini mzee? Naangalia mazingira ulioko hapa bro. Kwani nimefanya kosa?
Yaani ina maana wewe umeniona mimi nimelala hapa.
Ndio nimetoka mihangaiko yangu na kukuta umelala. Shida nini mzee?
Mdogo wangu, wewe acha. Wewe nenda, mimi nashukuru mdogo wangu.
Basi sawa, mimi naomba niondoke.
Mimi nashukuru. Da, sawa. Da. Tena umenitandikia kabisa kanzu nilale. Da! Sasa kama mtu ameweza kunibeba kule nilipokuwa hapo nimepumzika kwenye mti. Nimekuja kulazwa hapa na nguo huku nitakuwa mzima mimi, sijafanywa kitu kweli. Da! Bwana kwanza nashukuru. Da! Sawa.
Yani sina amani nyumbani, sababu nini? Yani vurugu mtihani, sababu abaya. Abaya e abaya, lina visa abaya, linatenda e abaya, linanifanyia visa. Mke wangu hataki elewa, kisa jirani amepata lile lake abaya.
Wewe mama unanimwagia maji unioni salau.
Hivyo mwanaume una haya eh? Nakuza una haya? Asubuhi asubuhi kwa majumba yetu kulala maana yake ndo nini?
Sasa mimi kama nimeamua tu kupumzika, kuna shida gani mimi nikipumzika?
Eti umeamua eti umejichokea.
Mimi kupumzika kibaya gani na kuumiza nini wewe?
Yaani huna majumbani kwako ambako unakuja kwa majumbani kwa watu? Mimi namwaga popote sehemu najisikia.
Hivi dada yangu wewe mbona unakuwa mkaidi, una roho mbaya kama nyoka?
Karibu mume wangu. Mume wangu.
Vipi bwana?
Kamata shikamoo bwana.
Ah, sio chokora chokora akaja kalala hapa, simuelewi.
Wewe shika adabu yako wewe, michokolani.
Wewe unafanya nini hapa?
Sasa mimi nilikuja tu nilikuwa namsaidia shemeji ndo.
Nakuuliza wewe unafanya nini hapa nakuuliza?
Mume wangu vipi?
Kamanda nisikilize basi kwanza.
Kwani nafahamiana naye huyu?
Huyu mchana ashakuja kule.
Eh.
Kazini kwangu kule. Kantia fujo sana, nimempiga mwanangu akakimbia. Mbona haitoshi anakuja nyumbani kwangu.
Yaani ya kumfuatilia mume wangu kazini hadi
Wewe unatafuta nini wewe?
Wewe mwanamke wewe acha ubaya, mimi nimfuatilie
nyumbani kweli?
Wewe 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 wewe
mumeo. Mimi nimfuatilie mumeo.
Mume wangu hao ndio wezi wenyewe
wewe.
Kamanda bwana nisikilize bwana.
hawa.
Kamanda mimi nilipumzika tu, mkeo ndo kanimwagia maji hapa.
Unajua mke wangu mimi toka nimetoka depo, sija kupiga hata kuku. Huyu mimi naye na natamba naye.
Anza na huyo mume wangu.
Nimegonga.
Ngoja nikuletee.
Leta nyingine.
Kamanda hayo ndo mambo yasiotakiwa. Kamanda. Kamanda.
Abaya e abaya, lina visa abaya, linatenda e abaya, linanifanya.